Na biashara ya ulanguzi wa binadamu ni wanawake. Hii ni kulingana na ripoti iliyotolewa na shirika la kupambana na ulanguzi wa binadamu nchini hii leo. Eli Logova alihudhuria kikao hicho na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ripoti hiyo ambayo imetolewa dunia ikiadhimisha siku ya vita dhidi ya ulanguzi wa binadamu imeashiria idadi kubwa ya wanaopitia ulanguzi kuwa wanawake kwa asilimia 85 na wanaume asilimia 15. Asilimia 86 ya idadi hiyo wakiwa Wakenya. Ripoti hiyo aidha imeashiria idadi kubwa ya wanaoingiza nchini hutokea mataifa ya Nepal, Uganda, Tanzania, DRC, Burundi, India, Rwanda, Ethiopia, Eritrea, Cameroon, Sudan Kusini pamoja na Pakistan. Kati ya waathiriwa 586 waliojiwa, asilimia 85 walikuwa wanawake huku asilimia 15 wakiwa wanaume. Asilimia 80 walikuwa watu wenye umri wa zaidi ya miaka 18 huku asilimia 20 wakiwa chini ya umri wa miaka 18. Ripoti hiyo aidha imetaja miongoni mwa sababu kuu zinazochangia ulanguzi wa binadamu, asilimia 70 ikiwa ajira ya kulazimishwa, asilimia 24 ikiwa watumwa wa ngono, huku asilimia 4 ikiwa ndoa za kulazimisha, asilimia 2 ikiwa biashara za ombaomba. Hatari ya watoto kutumiwa katika biashara ya ulanguzi wa ngono inaonekana kuongezeka kufuatia hatua ya shule kufungwa, jambo ambalo linawapa muda mwingi katika mitandao ya kijamii. Wazazi sasa wakiwa na jukumu la kuhakikisha wanatekeleza wajibu wao nyumbani wanapokuwa na wanao. Eli Logova, TV47, Nairobi.
Namna.